Mpenzi watazamaji, karibu sana kwenye TV yetu ya Gemo Club. Tunapatikana hapa Lita Mpwapwa. Kwa majina yangu naitwa Daktari Mchuma. Siku ya leo imependeza sana tuwaletee magonjwa ya kuku na jinsi ya kutibu. Tutaanza na ugonjwa wa kwanza ambao unaitwa kipindupindu. Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi. Dalili kuu ya kipindupindu, ya kwanza, kuku analisha muhalo mweupe. Dalili ya pili, kuku anakuwa mdhaifu. Dalili ya tatu, kuku anakosa hamu ya kula chakula. Na namna gani uweze kutibu ugonjwa kama huu? Ugonjwa kama huu inabidi utumie madawa ambayo ni ya sulfa ama yamechanganyika na ingredients za sulfa. Hii itakusaidia sana kwenye kutibu ugonjwa wa kuku. Ama unaweza kutumia dawa moja ambayo ni pendwa inaitwa Trimazine 30%. Ugonjwa wa pili nitazungumzia ugonjwa wa salmonellosis ama wanasema kwamba typhoid. Huu ni ambao unaokumba sana kuku kuanzia umri wa miezi 0 mpaka miezi 3. Ina maana kwamba ugonjwa huu huo unaambukizwa, unasababishwa na bakteria. Moja kwa moja, dalili kuu za ugonjwa huu wa typhoid. Kwanza, kinyesi ambacho utakuja kugundua bandani. Kuku huwa wanakunya kinyesi.